Nimetumia 600,000 kwa hii mtoto. Sasa amefika mwisho, nikakosa sasa la kufanya. Kwa hivyo nataka usaidizi hata kwa rais. Rais amekuja Logologo, anajua Logologo rais yetu. Kwa hivyo mimi nataka usaidizi hata kutoka kwake, hata gavana yetu Mohamed Ali nataka usaidizi, hata seneta yetu nataka usaidizi, yaani wakubwa yote na wananchi ya Kenya nataka usaidizi kwenu, hata kama mmetoa ndugu yangu nini, mimi siwezi darau. Mungu tu saidia tu huyu maskini apone. Kwa hivyo saa hii tunataka turudishe hospitali na hakuna kitu ya kurudisha. Tunakaa tuna vile saa hii unaona mimi nakaa, hatuna kitu ya kurudisha. Kwa hivyo tunataka usaidie sisi tupate kitu ya kurudisha hii mtoto hospitali, tupeleke tena hii Kijabe tena. Kwa hivyo mimi nataka usaidizi ya Wakenya yote, na Mungu abariki nyinyi. Alafu unitoleeni msaada mandugu zangu wa Kenya yote. Asanteni sana Wakenya, unisikilizeni mandugu zangu.
Wakati nilizaa na yeye shida, nilikaa na yeye, sijamwambia mtu yoyote, nilikaa kwa nyumba naye hadi akafikisha mwezi 4. Wakati alifikisha mwezi 4, nikaita tu mama mwingine alikuja akaniambia, hii mtoto anakaaje? Akaangalie. Nikamwambia sijui kwa sababu ni mtoto ya pili. Hata mimi sina mtu ule ambaye ako karibu yangu kama mzazi ndio angenieleza vile mtoto wangu ako. Hiyo mama akapigia bibi ya mjomba yangu simu akaambia, Mama Arbe, mtoto ya fulani ni hivi, kuna hiyo shida. Hata ya daktari nilikuwa na yeye hajaniambia mtoto wangu kwa Logologo referral mpaka Marsabit. Nikaenda Marsabit akaniambia nitaenda Kijabe. Siku hiyo kina Dr. Hamad walikuwa pale na madokta zingine. Wakaniandikia niende Kenyatta au Kijabe. Nikamwambia sina uwezo, akaniambia tu enda kwa chifu, chifu akuandikie karatasi ndo usanye sanye pesa ndo upeleke mtoto. Nikaenda siku hata machifu hakuna, siku ilikuwa na ndio ndo alikuwa anasainia watu. Nikakutana na hii mama Msamaria mwema akanisaidia kwa sababu sina uwezo yote. Mimi na mzee wangu tunafunja kuni, tunafanya tu kandarasi, hakuna kazi nyingine, tuna mali nyingine ya kupeleka hizo result zote. Watu sasa wakaanza kuchangia pesa kwa simu, ndio mtoto wangu akasaidika hiyo surgery. Lakini naona bado mtoto wangu hajaimprove. Ningependa kuomba usaidizi mtoto wangu asaidike kama wale watoto wengine, kwa sababu akienda shule anachukuanga namba 1. Akikuja ananiambia, mama, watoto wamenichokoza, wananiambia ujiharie. Saa zingine sina uwezo ya kufunga hiyo pambas, namfunga nguo, akirudi ananuka mkojo. Hata leo hajaenda shule. Sasa ningependa arudi hospitali asaidiwe kama wale watoto wengine.
Kwa majina nafahamika kama Musa Lepurkei, mkaaji wa Logologo, eneo bunge la Laisamis, jimbo kuu la Marsabit. Kwanza kabisa mimi nina shukrani sana kwa ajili ya siku ya leo ambapo tumekongamana hapa, na kwa kusema kweli huyu mtoto amepitia changamoto, na pia hiyo changamoto amepitia ni kwa sababu ya uchochole, ule umaskini ndio imefanya kuwa nayo shida mpaka wakati huu, kwa sababu I think kama ni familia ambayo ingekuwa inajiweza au mtoto angekuwa ameweza kusaidika. Na wito wangu kwa wasamaria wema au ama wafadhili, Mimi ningeomba wapate kufadhili mtoto apate tiba ya kudumu ili maisha yake yakamilike, kwa sababu ni mtoto ambaye kwa masomo ni mtoto anafanya vyema, ijapokuwa anatatizwa na hiyo shida ambayo anapitia, kwa sababu wakati mwingine kama hakuna pampers, familia kama nilivyosema hapo awali hawana uwezo pia kuweza kununua hizo pampers kila wakati. Na unapata wakati mwingine hizo zikiisha, masomo yanasitishwa, kwa sababu akienda shule anapitia ile kudhalilishwa na watoto wenzake kwa sababu ile harufu ya mikojo ama ile choo. So mimi ningeomba wafadhili ambao wanafadhili miradi mingi ya mamilioni, wafadhili maisha ya mwanadamu, haswa huyu mtoto ambaye anapitia hii shida ambalo limeweza kulemaza shughuli zake tangu alipozaliwa. Na haswa kwa viongozi wa jimbo hili la Marsabit, ningeomba kwa sababu hili jambo kwa uwezo wa Mami Tei ilikuwa imeangaziwa miaka 3 iliyopita.
Walijaribu kutusaidia mpaka hii mtoto akapata usaidizi ya kufika Kijabe. Baada ya kupelekwa Kijabe, mtoto akarudi tena mara ya kwanza kwa ajili wametoboa tumbo. Baada hiyo tumbo kupona, mtoto sasa akaanza kwenda shule. Kwenda shule, choo yake si kama ile mtu anasikia vile tumbo unasikia kwenda choo. Hapana, yake ni kama mfereji ile imekatika juu, inakuja tu direct choo yake, inakuja mkojo yake direct. Ndio wakanirudia tena mara ya pili, wakaniambia, Mami Tei, hii mtoto hawezi enda shule bila Pampers. Pampers hatuna. Sikula hana Pampers, si mtoto aende shule, tunafungia leso, na hii leso haizuii choo, haizuii mkojo, mpaka mtoto anakuwa na harufu kwa class, anatoka nje. Mtoto amepata shida, amepata shida akili, hasomi vizuri. Akikaa hata wiki 2 akiingia class tena atapata kila kitu, yeye ndo atakuwa ushindi kwa hiyo shule. Naomba Wakenya, naomba viongozi, kitoka gavana yetu, kitoka women rep yetu ambaye anasimamia wamama na hii mtoto ni msichana, kitoka seneta yetu, MP yetu, yote pamoja na MCA, tunaomba na Wakenya yote kwa jumla, hii mtoto asaidike, akae kama wale wengine wanaenda shule. Hata leo hajaenda shule kwa ajili hana Pampers, ndio tumesikia sisi group tunaona tulichanga tukanunua hii Pampers, ndio tukakuja kuhakikisha mtoto aende shule. Wakenya tunawaomba, nchi ya nje tunaomba, president yangu tunapenda ambaye anajua Loglogo, tunaomba yeye afanye msaada, mfanye msaada hata kama si Kenya, hata kama ni India, hii mtoto arudi kama wale wengine. Lakini narudishia shukrani mheshimiwa yangu Lekuton ambaye hii watu ya habari hawangefika kama si yeye. Hatuna nguvu.
Sasa mimi naitwa Isimfecha, mimi naishi Sabamba. Sasa mimi ni mzaliwa ya Loglogo. Sasa hii mtoto yangu amepata shida 2013, alafu wakati sasa amezaliwa sisi hatukuona, hata wale manasi ya ile amesalisha hakuona. Ndio sisi tukakaa tu kitu kama mwezi mmoja, tukaona tu mtoto yani analia tu analia. Ndio baada ya kitu kama mwezi 3 ndio tumeenda kugundua. Yani mimi kuangalia tu hivi nikamwambia, bwana, hii mtoto yuko tofauti bana. Basi ndio sasa mama kaita mama ngine, ndio mama sasa akaona hii mtoto bana yuko tofauti. Ndio sasa tukapeleka sasa mpaka Marsabit.
Sasa tukapatana na mama mwingine yetu naitwa Mami Day ambayo anasaidianga sisi, tukapeleka sasa mpaka kwa Radio Jangwani. Kwa hivyo ni huko sasa ndio tumepata usaidizi kidogo, ndio tukaenda sasa Kijabe. Sasa tukaenda tena huko, lakini akapata sasa usaidizi kidogo tu, kwa sababu yani hiyo basi ile pale amefanyiwa operation basi, alafu sasa tukakaa kama mwezi 2 huko, tukakuja tena nyumbani, tukarudi tena, lakini hatuoni tofauti. Basi tukakaa tena kitu kama mwaka 2, yani kidogo akakuwa yani afadhali. Tukakaa yani juzi tena mwaka tuseme juzi tu tena tukaanza tena kuona anatoa hiyo vitu, anatoa choo, anatoa tena mkojo, mpaka hata kuenda shule ni shida. Hatuna pesa ya kununua hata Pampers, tunafungia tu nguo ngine, alafu tukaambia enda. Watu kufika tena shule, watoto tu ndio hao wanafukuza. Off, amuka bana, enda wewe unanuka sana. Ndio sasa hiyo mtoto tena akakuja mpaka hapa. Ndio sasa nikaendea tena ile mama, hiyo mama jirani yangu, ndio tukasaidiana sasa, ndio nikapata hao mandugu zangu. Ndio sasa tunataka usaidizi ya hii mtoto mandugu zangu. Mimi nimeomba mandugu zangu, hata nchi ya mwanchi